Ikiwa leo ni Alhamis, karibu katika muhtasari wa habari. Niseme asante pia kuendelea kusikiliza muhtasari wa habari kupitia channel yetu ya YouTube. Mimi ni Najat Omar. Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Tabora Baraka Makona amewataka wazazi na walezi kutowaacha watoto na badala yake wawalinde, hasa katika kipindi hiki cha mvua. Akizungumza na CGFM, Makona amesema kitendo cha kuwaacha watoto hovyo kinasababisha watoto wengine kudumbukia kwenye visima na wengine kupata ajali.
Kwa hiyo lazima tujue watoto kila wakati wako wapi. Kwa hiyo baba, mama lazima wajibike, lakini majirani wanaomzunguka huyu mtoto, angalau katika mtaa unaweza ukawafahamu, kama si watoto wote basi watoto wengi katika mtaa wako unaweza ukawafahamu. Kwa hiyo watoto wote lazima tushiriki kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama muda wote. Maanake visa vimekuwa vingi, wakati mwingine watoto wanapotea, takriban kesi kama 5 hivi za watoto aidha amegongwa na gari au labda amedumbukia kwenye kisima, na wengine anaweza akapata hizo ajali labda hajafariki, kaumia, lakini tayari ameshapata yale madhara.
Wazazi wenye wanafunzi waliofaulu kuanza kidato cha kwanza mwaka huu wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanaripoti shule kabla hawajachukuliwa hatua za kisheria. Wito huo umetolewa na afisa elimu kata ya Mpera, Mwalimu Grace Mari, ambapo amesema mwaka jana kata hiyo imefaulisha wanafunzi 168 wa darasa la saba na kati ya hao wanafunzi 161 wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini bado hawajaripoti.
Kuna utoro wa rejareja. Mwaka jana sisi tulikuwa tuna wanafunzi 168 darasa la saba, tumefaulisha wanafunzi 161, lakini wale saba wana wastani wa D. Wale waliobaki saba pia tutawahitaji waje Iposa pale wajifunze. 161 hawa wanatakiwa waende sekondari, lakini cha kushangaza watoto hawapo, wanaenda wapi? Waleteni watoto shule, sasa hivi elimu bure. Kwani kuna shida gani jamani? Mpaka tupelekane polisi mpaka wapi sijui nini? Sasa tutakuja ule msako kwa msako sasa. Hapa mimi naongea kwa upole. Ukija kule tena utanikuta kwa sura hii. Waleteni watoto shule.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe amesema kuwa serikali haitaweza kuongeza hata siku moja kwa wale ambao hawatasajili laini zao kwa kutumia alama za vidole. Amesema changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni baadhi ya wananchi kutuma jumbe za kitapeli kuomba watu pesa kwenye namba zao na hata wakati wengine kutumia njia za kuwapatia kazi. Mamlaka wa Mawasiliano Tanzania TCRA imesema kuwa hadi Januari 12 mwaka huu jumla ya laini milioni 48 na kati ya hizo milioni 26 ndo ambazo zimesajiliwa huku laini milioni 22 bado hazijasajiliwa. Kwa upande wa habari za kimataifa, baraza la wawakilishi nchini Marekani limepiga kura kuidhinisha kutumwa kwa mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kwenda katika baraza la Seneti, ikiwa ni hatua ambayo inaashiria kuanza kwa kesi inayoweza kumuondoa madarakani. Hatua hiyo imekuja katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tangu wabunge wa baraza hilo kumkuta na hatia Rais Trump ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia juhudi za bunge kuchunguza vitendo vyake. Michezo na burudani. Siku moja baada ya timu ya Yanga kufungwa mabao 3-0 na Kagera Sugar, uongozi wa tawi la Yanga Daima wilayani Nzega limewataka wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuwa wavumilivu na kuendelea kuisaidia timu hiyo kwa hali na mali. Katibu wa tawi la Yanga Daima wilayani Nzega Shaban Suleiman amesema mashabiki wa timu hawapaswi kukata tamaa.
Pengine sijajua nini ambacho imepelekea game hii ya jana tumepoteza kwa kufunga goli 3-0, kitu ambacho nafikiri itakuwa ni recorded kwa maana ya msimu huu. Niseme tu kwa ujumla kwamba sema mashabiki wote kwa ujumla, kwa maana pale ambapo CGFM inaposikika, kikweli niwaambie wana Yanga tuendelee kuwa na subira, kizingatie haswa sehemu ambayo tumetokea na hapa sasa tulipo ni sehemu ngumu, ni sehemu ilikuwa na majaribu ya kila aina. Tumetaka kukufa moyo, lakini watu bado tumeendelea kushikamana.
Nikukumbushe tu msikilizaji, kwa habari hizi na nyingine kwa undani zaidi ungana nasi pale itakapotimia saa 10 kamili kupitia 88.5 CGFM Radio, sauti yenye mamlaka. Mimi ni Najat Omar, niseme asante kwa kutusikiliza.